Kwenye video iliyopita nilitoa ahadi kwamba nitakuja kuonyesha odds gani ambazo zipo kimtego, odds gani upaswi kuzibetia, odds gani unapaswa kuzibetia, lakini pia odds gani ambazo utaweza kuziepuka endapo kama utakuwa labda umeongopewa ama ile odds haiko sahihi, utashtuka vipi? Basi katika video hii nitaenda kukuonyesha mwanzo mpaka zaidi jinsi gani utaweza kufahamu hivyo. Sasa kwanza tutaanza kuingia katika hii hapa live score ambayo mimi napenda kuitumia, inaitwa Flash Score. Kwa hiyo hii nitaenda kuchange hapa hii sehemu ya all game. Umeona? Kwa hiyo nikisha change hapa, hizi mechi zangu zitabadilika. Lakini kabla ya kuchange hapa, kuna kitu unaweza ukakichange ambapo kinapatikana hapa. Ukaenda kubadili ukaweka odds zionekane kwenye hii Flash Score. Inamaanisha ni hapa show hii hapa. Kwa utagusa kama kilivyokaa. Kwa hiyo utakuta imezima, unatakiwa kuiwasha. Na maana hapa odds zitakuwa zinaonekana kwenye hii Flash Score ukiingia. Sasa issue hii ya prediction ni bahati nasibu, lakini njia hii itakufanya uwe na asilimia kubwa ya mafanikio hata kama tunabahatisha, lakini ukiifuatilia utakuwa ni mtu ambao una mafanikio mara kwa mara. Umeona? Kwa hiyo hapa kuna hizi mechi ambazo unazoziona hapa na hii ni source ya odds zenyewe jinsi zinavyokaa. Hapa juu ninaweza nikakuonyesha hapa mfano hii hapa ya Qarabag, hii ni odds 1.29, hii ina matokeo mengi sana lakini pia kuna mechi ya Copenhagen pamoja na Malmo. Umeona? Ehe, lakini pia kuna mechi ya Plzen na Rangers. Ehe, kuna Club Brugge na Salzburg. Lakini pia kuna Slovan Bratislava. Hiyo hapo, hizi ni odds ambazo nitaenda kukuzifafanua hapa. Ya, ni hizo. Kwa hiyo sio kila mechi hizo odds utaziona, kuna mechi zingine wamezificha. So hii ipo katika pande nyingi, hii iko katika pande over 1.5, over 2.5 ama kushinda Qarabag, under, matokeo yote inaweza katoa. Kwa hiyo hii unaweza ukaweka maamuzi yote ambayo unayakusudia, ila utakuwa ni kama unabahatisha sana. Lakini ukiona mechi kama hii hapa Copenhagen pamoja na Malmo, unaweza kuona hapa wa nyumbani umempa 1 ya 60, kuanzia 60. Ukiona odds kama ni kweli ni source yake ni 1 ya 60, hii nadhani ni kweli kwa sababu hapa imejirudia hii mechi, wala usidanganyike kumpa eti Copenhagen kwamba aweze kushinda. Hii mechi ina matokeo tofauti sana, lakini pia inawezekana kushinda, ila odds za namna hii ambazo nimeshawahi kukutana nazo mara nyingi inatoa matokeo mabovu. Inaweza ikatoa sare ama hata huyo nyumbani odds 5 kushinda. Katika watu ambao wamenifuatilia kwa muda mrefu sana kwenye group langu la free, kuna mechi nilisha kuzitumaga odds 4, odds 5 kama hivi, nikampa Malmo hivi, na hiyo mechi kafanikiwa. Nadhani hicho kitu wana kumbukumbu nacho. Kwa hiyo nilifanikiwa kwa sababu nilitumia hii mbinu, nikaja kugundua kwamba asilimia kubwa mechi za hivi zinakuwa ngumu, na hata kama ukiangalia hapa head to head hapa. Kwa hiyo mechi hii sio mzuri kumfuata Copenhagen kushinda. Head to head walikutana juu, si walitoka bila bila, na hapo tuweza kuona, unaona Malmo alishai kushinda, hii ilitoka sare, hii Copenhagen alishinda 2016. Kwa hiyo hii mechi hii kwa akili tu ya kawaida, kwa nini matokeo yawe magumu kiasi hichi, alafu Copenhagen on odds kama hiyo? Kwa hiyo kuna mawili, hii odds ukiona ipo hivi, wala sio odds ya kuchukua tu haraka haraka uiweke tu ashinde Copenhagen, hapana. Odds kama hii imekaa kimtego, inabidi uwe makini sana. Unaweza ukampa ukijiridhisha, lakini mimi sikushauri. Unaweza ukaweka magoli au hata kumwomba Malmo goli moja, lakini laiti kama odds hii ingekuwepo ipo ugenini kidogo, inatia hamasa kwamba inafanikiwa, kwa sababu 1 ya 60, yani 1 ya 60 mpaka na 70, yani isifike 70 ya ugenini, asilimia kubwa nimewahi kukutana nazo kwamba hizo mechi huwaga zina score. Sijajua ni kwa nini, lakini huwa zina score. Ni chache sana ambazo zinafeli. Kwa hiyo tunaweza kusema kwenye mechi 100 zinaweza zikafeli mechi 10 au 15. Mechi takriban 95 Mechi takriban 85 zinafanikiwa. Umeona? Kwa hiyo ndio utafiti ambao mimi nimeufanya kwa muda mrefu sana, na kwa wale watu ambao wananifuatilia wananielewa nilichoongea. Kwa hiyo hii tumeiangalia hapa hii, lakini kuna nyingine hii Plzen na Rangers. Mechi kama hii kwa kuangalia odds ni mechi ambayo hata Rangers anaweza akashinda, lakini huku chini kuna mkanganyiko tumekuta hapa, kuna odds 1 ya 82, kuna odds 1 ya 93. Tafsiri yake ni nini? Hii ina asilimia kubwa ya kutoa, yaani ukiona 1 ya 80 ya nyumbani mara nyingi huwa zina score 1 ya 80 ya nyumbani. Yaani nasema 1 ya 80 kwamba ni 8, yaani 1.8 imeanzia na 8 nyumbani. Na hadi moja isifike 90. Maana ikifika 90 tayari ni odds nyingine. Hiyo 89. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba huyu anaweza kuscore. Lakini hapa juu inaonyesha kwamba hii mechi ni ngumu. Sasa 1 ya 90 ya nyumbani kuna mawili anaweza kashinda, lakini sio mara nyingi sana odds 1 ya 90 ya nyumbani kushinda. Mara nyingi sana odds 1 ya 90 ya ugenini ndio inayofanya vizuri. Umeona? Yaani kwenye kama nilivyoelezea, kwa sababu unaweza kusema odds hazichezi. Ni kweli odds hazichezi, lakini kwa nini sasa wakaweka odds? Odds hazichezi, kwa nini wakaweka odds? Hizi odds wameweka inawezekana labda ni kipato, lakini kwa nini wakaweka vile? Kwa hiyo odds wana maana yao, wanaweza kuweka odds kwa kutega. Kwa nini sasa kutegi? Umeona? Kwa nini wakutegi? Kwa hiyo wewe unatakiwa sasa kutoka kwenye ile mitego ile kutega. Umeona, mwisho wa siku pate mafanikio ya halali kabisa. Tumeelewana? Kwa hiyo kama mechi ipo hivi, basi jaribu kutafuta source yake kweli ni 1 ya 80 au 1 ya 90. Kwa hiyo maana hapa imekataa, hapa inaweza ikatoa. Kwa hiyo maana yake sasa kama utajiridhisha 1 ya 80, hii mechi right kumpa Plzen, lakini kama 1 ya 90 hii mechi sio right kumpa Plzen. Unaweza ukamuomba Rangers goli moja apate, ama ukampa double chance Rangers, au hata kumpa handicap Rangers pia inawezekana, lakini pia kuacha kabisa kuibetia. Unaona mechi kama hiyo. Kwa hiyo hapo tumeangalia mechi ya Copenhagen na Malmo, tumeangalia mechi ya Plzen. Hii ni uchambuzi ni ule ule Club Brugge na Salzburg huu. Sasa hapa ndo unapokuja kuangalia kwamba okay, kama ndo hivi basi mimi nampa Club Brugge. Utampa Club Brugge kwa sababu ya kumwamini mwenyewe, lakini hii mechi nayo ni ngumu, na unaweza kuona hapa nimeangalia, lakini ukiingia chini unaweza kuona kitu, unaweza kuona. So unaona Salzburg alishinda goli 4 na Salzburg. Kwa nini sasa mpe odi kama hiyo? Na mimi nilivyo, ukiangalia matokeo haya hana tofauti sana na yale matokeo ya Malmo. Kwa hiyo na ndio maana mimi hata napoandaa kukuandalia wewe zile season, yani odds tu nikiona najua odds inatoa hivi. Sasa pale pale sasa napoona hivi na hivi hivi na hivi nikajua hii mechi na score, kumbe unaweza kuta ile odds wamebadilisha. Sasa ili ujue kabisa wamebadilisha odds, kampuni unaibetia wewe, tumia kampuni ya Paripesa. Kampuni ya Paripesa mara nyingi odds wanaweka odds ambazo zilizokuwa ni sahihi. Kampuni zingine siwezi kuingia kwenye kampuni nyingine, ila kuna kampuni ambayo wewe unaiamini sana na watu wengi wananisisitiza sana nitoe mikeka yake, lakini odds zake ukiingia, kuna muda unajua kabisa hapa umeniongopea. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini na nitaenda kupelekeza wakikuongopea. Mimi bwana sipendagi mtu azulumiwe, azulumiwe kama hivyo. Kwa hiyo nitaenda kukuonyesha utajuaje kama hiyo umeniongopea. Alright. Ehe, kuna nyingine ya Slovan Bratislava hii Kairat nayo ni yale yale. Yaani 1.68 kaka, ukiona iko ugenini 1.60 ni odds moja mzuri sana, ni nyingi na ni mzuri. Ukiona 1.90 iko ugenini ni nyingi, lakini ni mzuri. Ukishachambua kuna mechi na score na mempo 1.90 pita nayo. Unaona? Yeah. Kwa hizi zingine hizi Benfica hii na Nice, hii mechi ni ngumu, hiyo odds yake bado inaniliu, lakini inaweza kashinda nyumbani. Hii pia inaweza kashinda nyumbani, lakini hizi sijafanyia sana utafiti. Nilifanyia utafiti nikaishia hapo. So unaona hii hapa hii ya Rijeka na Shiboni. Hii sasa hii Rijeka ndo unaweza ukamfuata ugenini huyo. Hata ukiingia matokeo yake kuna namna wakikutana.
Umeona? Stats, total shot, shot on target. Unaona hii, angalia hapa. Total on target alipiga mbili Shiboni, japokuwa aliscore huyu alipiga saba. Afu angalia total shoot, total 14. Kwa hiyo kuna uzembe ulifanyika, Rijeka kuto kufanikiwa, lakini hii mechi hata position ile, yani hii mechi kila kona mpaka kona mpiga wao. Kwa hiyo hii mechi na ndio maana kaweka hivi. Kwa hiyo huyu unaweza ukampa hata ashinde. Huyu Rijeka na mwisho kasare na kasare unaweza ukampa Rijeka. Kwa hiyo hii ni mzuri hii. Kwa hiyo ukijiridhisha tu hii mechi unaiamini ya hii mechi ni mzuri, unaweza ukaifuata. Unaweza ukaifuata, lakini pia ukamwomba goli mbili, sawa, tunawezekana. Umeona? Wewe niwekea icon. Twende nyingine kama naendana kulingana hizi odds nilizozikuta, lakini kingine pia kuna odds nyingine nitaenda kukuambia. Okay, nitaenda kukuambia, tutaikuta tu. Kwa hiyo nyingine ni hii. Unaona kuna mechi ya kwanza Al Ahly amecheza, alipewa odds kama hii. Hiyo mechi imetoa sare msimu huu wa 2025 2026, mechi ya kwanza ya ligi amesare Al Ahly, odds kama hii. Sasa odds kama hii ikiwepo nyumbani 1.40, asilimia kubwa waga na score. Kwa hiyo ukiona 1.40 pia ugenini, sio odds ya kuifuatafuata tu kwa sababu ni ndogo, kwa sababu wewe nipite nayo kwa sababu ndogo. Yaani ndio hicho kitu ambacho kinachokuzingua. Kuna mechi nimeona hapa 1.40 nikawa nimepita Indonesia wanawake hii. Unaweza kutata ika score, muone Indonesia hiyo. Nyingine niliona hapa. Ila anyway nadhani tutakuwa umeelewa. 1.40 ya ugenini ya Wanderers. Hao wana matukio tofauti sana. Yaani 1.40 unaweza ukaingia kwenye mtego pasina mwenyewe kuelewa. Kwa sababu tumeona odi ndogo naipita. Ah, uone odi ndogo. Odi nyingine ni mbaya mbaya sana hiyo. Hiyo usipendepende sana kuomba magoli. Hiyo anachomaanisha yule, wale mabukumeka wanamaanisha kwamba ana asilimia kubwa ya kushinda ni odi hii 1.10. 10, pigia mstari kuanzia 1.10 hadi 1.20 hapa katikati hapa. Ikifika 20 alright, unaweza kwa hilo kuomba magoli, ila 1.11, 1.12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 usiombe magoli, muombe tu yule wa nyumbani ashinde. Yaani hiyo ni wa nyumbani, apewe wa nyumbani, sorry, apewe wa nyumbani 1.10 na kuendelea. Akipewa chini hapa, omba magoli yaani 1.109. Hii ni ndogo sana hiyo, omba tu magoli kuanzia pointi 20, omba tu magoli. Umeona yeah. Hii hapo moja hizi hapo, na hata hapa naweza na ukibisha hivi unaweza ukawa unafanyaje? Unajua 1.40 hizi unajaribu kuziwekea nyota afu uone matokeo yake kwenye mechi 10 ni mechi gani ambazo zinafanyaje zinafeli, afu utakuja kuniambia na hizo 1.60 hizo moja ukaziweka zote ambazo unasema bwana odi yake ilikuwa hii. Odi nyingine ni hii 1.30. 1.30 hii inatoaga magoli kwa asilimia kubwa sana, inatoaga magoli hususa kwenye jiji pia inaweza katoa hii 1.30 hii hapa. Na hii sio odds nzuri kumpa wa nyumbani, ila kuna matokeo mawili. Kama atashinda wa nyumbani, mara nyingi zinakuwa goli nyingi sana, 4 3, kama atashinda ndio inavyokuaga. Yaani ukiingia kwenye mfumo ndo tabia yake, mfumo unachapika kweli, lakini ikiamua ikunyanyase hiyo odds ina sare, bonge la sare. Tena sare yenyewe unaweza kutata 1-1, hata 2-2 sare hii, hata 2-2 sare yake. Kwa hiyo sio odds mzuri sana kuifuata nyumbani lakini ukijichambua ukijiridhisha unaweza kumpa ndipo huja bahati, lakini sio odds ambayo iko vizuri. Tumeelewana eh? Na hii hapo nimesema tu baadaye hautozijua, lakini kumekuwa na uwezekano ingwe nitoe, nitaziweka zile ambazo nasema kwamba zinashinda. Huyu Loko Pra huyo nini, okay, tuachane na kwa 1.30 moja hii 1.88 hizi zinashinda hizi. Kwa hapo ukizichambua mechi 10 unaweza kukuta umefeli mechi mbili tu ya 90 hiyo sasa sitojua. Unaweza ukaamua uziweke 1.40, 1.80, Au 1.90 ugenini. Okay, kwa hivi ndivyo unavyochambua. Kwa hiyo odds ya magoli 1.30, odds nzuri ya kuomba over 1, lakini okay. Sasa tutaenda kwenye somo jingine. Naona hii hapa imeanza Charlton na Stevenage 1.80. Sasa hizi zikishuka zikipungua ndo nakuaga pia mtihani. Hii hapa Middlesbrough 1.80, 1.80 zikishuka ina maana na 1.80 ya ugenini hiyo mimi sijawahi kuiona, sijawahi kuielewa. Peter Thmo. Okay, Peter Thmo. Peter Thmo, okay, hii hapa. Notification. Sasa tutajuaje sasa? Sasa hapa ilibidi nionyeshe kabisa over. Unajua over odds wanaweka. Sasa ili kugundua unazifanya hivi. Tuchukue mechi ya nani? Okay, Middlesbrough. Middlesbrough. Au tuchukue hizi nanilio hizi mechi ya Qarabag. Alright, asante sana. Twende ya Qarabag au Copenhagen yoyote. Ya Qarabag hii hapo hiyo. Ili uone sana kuongopea. Mimi mara nyingi na kwenye over na sio kwenye over tu. Hii hapo unaona hii. Sasa hii kampuni wanaonyesha uhalisia wa odds. Kama itoi wanakuonyesha hii odds haitoi. Si unaona 1.70 hapo. Ukienda kwenye kampuni hiyo unaye nani, kwa hiyo unaenda kule unaenda kuangalia kule wameweka ngapi. Kampuni hiyo mnaipendaga nyie. Najua na mnajua ni kampuni gani unaipenda wewe. Kampuni gani unaipenda. Ukienda kule utakuta wamekuwekea pop pop, wanakuwekea hivi. Unaona hiyo iliweka 1.7 huko wamekuwekea ngapi? 1.60. Maana yake ni nini? Wanakuaminisha kwamba alright, ninatoa magoli. Sasa wewe angalia huko umeweka 1.60, huko umeweka 1.70, usiweke magoli. Achana nayo. Achana nayo, achana nayo. Jamani, mimi nitakuja kuumwa kwa sababu natoaga hizi mbinu. Kina Mungu Mwenyezi Mungu anijalie, inshallah ananijalia na tutafika tu. Ila hiyo hizi ndo system ambazo wanatumia. Si unaona? Kwa hiyo ni uongo. Uongo, wewe wasikudanganye, wasikudanganye. Mimi nasemaga ukweli. Sitaki mtu adanganywe, sitaki mtu alizwe. Haya, kuna odi nyingine inakuwaga hivi, huko nakuta umeweka 1.30. Nenda kule unakuta umekuwekea 1 point. Maana yake ni nini? Hii wanakuaminisha kwamba haitoki, haipatikani magoli, kumbe inapatikana magoli. Sijui umenielewa? Hapa wanamaanisha kwamba chini ndo kampuni unaipenda wewe, inamaanisha kwamba haipati magoli. Ingia huku utakuta wameweka 1.30. Kwa hiyo kaka, pita nayo, pita nayo over. Sijui umenielewa? Haya, utaenda kule bwana, goli mbili, sio ile goli mbili tuweka hiyo. Ukienda kule yule mwamba, ukienda kule yule mwamba kakuwekea hii si 1.19, kule kakuwekea 1 point. Umeona? Usijali. Na maana huko kakumaanisha kwamba 1.5 kidogo kana ina ugumu ugumu, kumbe hii sio ngumu, inawezekana. Kwa hiyo hapo ndo natakiwa kuanza sasa kuangalia natakiwa niweke vipi, kwepa mitego. Hiyo ndio mitego nyingine. Au unaweza kuambia unaona hapa 1.70 kama nilivyo nadhani ni vile vile tu 1.70 ingia. Sasa ukikuta mechi umeweka 1.70 huku si unaona 1.70 kule 1.71. Hiyo mechi ni ngumu, hiyo mechi ni ngumu. Hawajakutega popote, wameiacha wenyewe, mbona hii mechi ngoja tuiweke kama ilivyo. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mechi unaweza ukaamua sasa, hiyo hata ukichambua matokeo unayotaka wewe unaweza ukayapata, kwa sababu hawajakuficha chochote. Lakini pia hata hapa kwenye shindo nyumbani, shindo ugenini, sio wamempa 1.30 Qarabag, umeona. Lakini kule ukienda 1.30, kwa sababu washatugundua kwamba sisi pia odds tunaangalia, kwenda naenda kuwekea 1.40 mtego. Kwa hiyo 1.40 si kwa mimi si nishakufundisha pale kwamba 1.40 Ina asilimia kubwa ya kutoa. Kwa ukifuata hii ina maana wewe unafeli. Ila ukija kuangalia huku unakuta moja sasa, unajua hii mechi bwana ngumu, kama alivyoniambia jamaa, inaweza ikawa inatoa magoli. Kwa hiyo ndo unakwepa sasa, unaacha unaenda kwenye magoli. Kwa hiyo hata hii mechi kuna hati hati sana kutoa goli mbili au goli tatu hii mechi. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo utakavyogundua. Yule kule na ukiona huyu kaweka odds nyingi, yule katoa ndogo, ina maana nakutega. Mfano huyu katoa 1.70 hapo, unaona? Kule ukiingia kuta kukupa moja moja, yaani hajawahi kuaga mkweli. 1.60 mara nyingi haipishani sana, 1.65. Muongo huyo, muongo. Yaani hapa nakuaminisha kwamba inawezekana, kumbe huku ni ngumu. Kwa hiyo cha msingi kumfuata huyu. Ukiona huyu yuko juu, basi ujue kwamba yeye haitoi. Ukiona huyu yuko juu, basi unajua hii inatoa. Umeona? Ukiona yuko chini na hii inatoa. Kwa walionielewa jamani, walionielewa, kwa watu wenye vichwa vigumu mtajua wenyewe. Umeona? Kwa hiyo hizi ni mbinu zinaweza ukazifanya zikakupa ushindi. Kwa hiyo hawa Paripesa asilimia kubwa sijajua, ila kwa mbinu naitumia naona odds zao wanaziweka tu kama kawaida, iwe Paripesa au Nextbet, ila kuna wengine ni waongo. Kwa hiyo hao waongo ndo watakujulisha kwamba kumbe hii mechi inatoa, hii inatoa. Kwa hiyo kule kwa 170, kule kwa 180, unajua aha, huku 170, kule 180, ananiongopa kwamba haiwezi katoa, kaeka nyingi, unaifuata 170. Ukiona huku ameweka 170, kule ameweka 150, usiweke. Unajua yule kaweka 150, huyu Paripesa 170, ha, ananiongopea, ananiaminisha kwamba inaweza akatoa, siweki. Wewe mwenye kuelewa umeelewa. Ila pia hakikisha una subscribe. Nitaendeleza pia somo hili kwa wakati mwingine tena, kwa wale watu wasioelewa basi waelewe tena. Lakini pia kama hujaelewa vizuri hakikisha una subscribe. Subscribe hapo chini ya video ulipoandika subscribe ni alama nyekundu, ukigusa hapo ukituma video tu unaiona. Mbinu hizi ligi limeanza, tajie tupige hela, tajie upige hela na utanufaika sana kupitia njia hii. Je, hizi ni channel hii nimeamua mimi nitoe madini watu waweze kunufaika, kwa sababu unaponufaika wewe pia mimi nanufaika. Unaendelea kufuatilia channel yetu iweze kukua, iweze kuwa na watazamaji wengi, tuweze kufikisha hatua kubwa, niibue watu kutoka kwenye umaskini hadi kwenye utajiri, nikuibue kutoka kwenye umaskini hadi kwenye utajiri. Asante sana, hakikisha una subscribe kama nilivyokuelekeza. Yeah.